Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Tuko toka saa 2 hapa. Wametujaza, wanachokusanya, anakuja mtu anakusanya toka mabegi matano sita la kwanza. La pili kwenye posti wameandika begi 30,000, wao wanauza 40,000. Sio kwamba watu waone, tunawaona. Kuna mama anatoka hapa, jezi zake amepanga pale, anakuja ananunua hapa, anaenda anapanga pale, anauza bei ya juu. Hii foleni tuko hapa toka saa 2 haitembei hii foleni, kuna watu wanapatishwa hapa ndani, wanapeana. Kwa kikubwa kufahamiana ili mwambie engineer alijue ili rais wetu kabisa kwamba project hii inaharibiwa na wafanyakazi wake. Kuna watu wameshaishi kwenye Yanga hii kama yao. Hao wafanyakazi wako ndani.
Kwa hiyo shida ni nini hasa mzee?
Shida ni kwamba bidhaa walizozitangaza wanauza tofauti. Kitu cha 30,000 wameongeza 10,000. Lakini pia tuliopo kwenye foleni hatusogei, wanakwenda wao na watu wao wanaitana. Mtu ukisogea tu hapo mbele utaona mtu ana karatasi, mtu anatoka na roba kubwa, jezi tatu unawezaje kutoka na roba kubwa hivyo?
Lakini wewe si umechelewa?
Nimefika hapa toka saa 2 hawajafungua. Sisi tuko hapa toka hawajafungua. Wamekaa, tumewakuta wamekaa ndani, tumekaa nao, tumeenda kunywa chai pamoja na nini. Wameanza kufunga milango, wanatoka na orodha ya makaratasi ya kutosha. Ya nini?
Kwa hiyo mwisho wa siku labda nini kifanyike?
Hakuna namna, kwa sababu sisi tunapenda. Kinachotokea hapa ni ushabiki wetu, mapenzi yetu kwenye hii timu, tunaamua kuumizana hivi. Tuna project, tuna vitu vya kufanya, tumeacha watu wengine wametoroka ofisini nini ili tupate hivi vitu. Hilo tu ndio tuumiza.
Pole sana mzee.
Haya.
Salama.
Shida nini? Mbona nimekuona unalalamika?
Shida waliweka begi 30,000, sasa hivi wanasema ni 40,000, ni bei tofauti, lakini vile vile foleni, uongozi haujasimamia vizuri, watu tunateseka, tumekuja mapema lakini uongozi bado haujatenda haki, kwa sababu tunahangaika mpaka sasa hivi watu wanajipenyeza, tunapata tabu, jua kali kama hivi. Kwa hiyo wajitahidi tu vitu viwepo vizuri kwenye position yake ile ile.
Huoni kama changamoto itatatuliwa muda sio mrefu au ufinyu wa wafanyakazi?
Yani changamoto kutatuliwa sio muda mrefu, kwa sababu tumekaa sana, tumekaa sana. Tumekaa sana.
Kingine duka limechelewa kufunguliwa mpaka tunafika hapa saa 3 kama na nusu ndo wanaanza kupanga panga mizigo kuitoa ndani kuleta huku. Ndio hivi vitu ni vya mapema kwa sababu wametangaza, wanajua. Jua shughuli hii sio ndogo. Mpaka saa 3 mambo bado. Sisi tulitarajia kufika hapa tujue mambo yameanza hata saa 1 kamili. Lakini mpaka saa hizi ndo wanaanza kutoa vitu wameweka kule, foleni kama unavyoiona hivi inakuwaje?
Lakini umesema kuna jezi ambazo zinauzwa, si ziko pale?
Jezi zipo, maana mimi sijaingia ndani, jezi zipo. Watu wanacholalamikia ile swala la kupandisha bei ni kwenye upande wa mabegi yale ya kusafiria yale. Ndo maana waliandika jana 30,000, lakini wanaotoka ndani wanadai kuwa wameuziwa shilingi 40,000. Ila kwa bidhaa zingine hizi bei iko vile vile, iko sawa.
Bwana pole sana.
Haya, asante.
Baba, mbona unalalamika?
Tunaona vurugu sana hapa, maana hakuna mpangilio mzuri hapa.
Mpangilio kwa namna gani? Mstari si imeweka.
Mstari watu wanaingia ingia, wanaruhusu wanaingia ingia. Sisi tumekuja tokea saa 12 hapa. Kwa mpaka dakika sasa bado hatujafika mlangoni kwa.
Labda kutokana na wingi wa watu waliokuwepo.
Wangepanga utaratibu, foleni ikaenda mmoja mmoja pale. Sasa ndio shida sasa iliyokuwepo. Watu wanakuja sasa hivi wanaingia kule.
Kwa hiyo shida ni utaratibu.
Utaratibu hamna.
Lakini swala kama hili sinabidi uchangamke mzee.
Sasa kuchangamka pale, kila mtu anataka kuingia pale apate kile alichofuata.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Adamu.
Adamu, unatokea wapi?
Nimetokea Tazara.
Haya, sawa. Pole sana.
Kawaida.
Uko poa?
Niko poa, niko poa.
Wenzako wanalalamika, oh, jezi kwamba foreni, wewe umepataje?
Ni kugombania tu. Foleni ipo kama kawaida unavyoona, lakini ujanja ujanja tu kuipata.
Lakini umekuja Jangwani hapa na jezi nyekundu, haijakusumbua hiyo?
Hii Manchester haijasumbua, ina maandishi, ina maandishi. Ina maandishi ni Manchester. Kwa hiyo mimi kuchukua jezi yangu ya timu yangu haisumbui, haina shida.
Kwa hiyo wewe Ulaya unashabikia Manchester, da unashabikia wananchi.
Ya, kama kawaida.
Unaionaje timu yako?
Naipenda sana. Inafanya vizuri kama unavyoona, haituangushi.
Kwa sababu timu inafanya vizuri kimataifa na kwenye ligi, ndio maana mashabiki mwitikio wenu umekuwa mkubwa sana.
Ya, sio kwamba kwa sababu inafanya sana, kwa sababu tumeipenda tu kwa, yani mapenzi yetu yameanzia ndani, yapo damuni. Kwa hiyo tunaisupport katika hali Ya duni na furaha. Kama saizi tuna furaha, tunanunua jezi. Kipindi cha shida kilipita, tumenunua jezi vile vile. Kwa hiyo tunaipenda kwa yani kila namna, kila hatua tupo nayo pamoja.
Kwa nini unafikiri wenzio wanalalamika sana?
Wanalalamika kwa sababu ya wagawaji nadhani wachache ndani. Kwa hiyo watu wamepanga mstari toka muda mrefu hawajapata. Ndio kitu ambacho kinawakera hicho, lakini nadhani jezi zipo nyingi na wote watazipata. Wote watazipata.
Sawa sawa. Una furaha sana. Nakuona yani umefurahi.
Yaani kweli kabisa na furaha kabisa kutoka moyoni.
Vifaa, kwanza tu ulitaka kitu gani? Na okay, ndala nini? Mbona umebeba mingi? Umembebea na mama nini?
Na mama watoto lazima apate angalau kigauni cha kwenda kupiga nani huko misele mtani.
Kumbe. Ala.
Kama wananchi lazima apendeze mtaani.
Kwa hiyo umemchukulia mama watoto, umejichukulia na wewe mwenyewe.
Yaani mimi mwenyewe mama watoto lazima furahi, na mtoto akienda shule angalau anapakia pakia maji kidogo
Kwa umechukulia kwa ajili ya familia.
kwa ajili ya familia nzima.
Bwana hongera sana. Umemkumbuka wife nyumbani.
Kabisa kabisa, wananchi lazima tuchangie klabu yetu.
Unaitwa nani bwana?
Mimi naita Bwana Oscar Chua.
Oscar Chua, umetoka wapi?
Natokea mitaa ya Mbezi Beach.
Mbezi Beach parefu.
Parefu kweli kweli, na nimepambana kweli kweli, mradi na mimi nipate angalau watoto wangu wakafurahi na familia yangu ikafurahi.
Umepambana kivipi?
Si unajua tena na foleni huku, mwananchi lazima apate kitu, na mimi lazima nipambane ili nipate mstari, nipate mali.
Sio.
Ndio mama.
Vipi kesho mechi yenu dhidi ya Geita?
Yaani kesho ni lazima tukapige shangwe kwa Mkapa. I mean Azam Complex.
Azam. Haya, mchezaji gani anakuvutia sana sasa hivi jinsi mitindo yake?
Lazima tukapige shangwe. Yaani kimtindo wote wanavutia kwa sababu wote ni wachezaji wetu, hatuwezi kutenga huyu huyu huyu, wote ni wachezaji wetu, wote wanafanya vizuri.
Haya bwana, umetisha.
Nimetisha kweli kweli.
Tuma salamu kwa mkeo kwa umemnunulia hiyo.
Yaani namtumia salamu mke wangu kipenzi Keti, afurahi kesho Shangwe Complex.
Ndio. Sema basi unampenda, mbona unakuwa mgumu?
Hiyo kumpenda ni lazima, nampenda mke wangu, ndio maana unaona nimemnunulia jezi.
Kwa hiyo mama watoto mwananchi na wewe mwananchi.
Yaani mama toto mwananchi, mtoto mwananchi, wote damu mwananchi.
Umetisha sana.
Sana.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu.
Gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112. Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.